Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. يقول شيخنا العلامة المحدث الدكتور عبد الله بن عبد الرحيم البخاري حفظه الله تعالى في كتابه أو في رسالته ما هي السلفية، قوله سبحانه وتعالى في سورة الفاتحة، قول الله سبحانه وتعالى في سورة الفاتحة: اهدنا الصراط المستقيم. Shekhe akiwa anaelezea adilla, dalili ambazo zinabainisha simati na maalim ya ahli sunnah wal jamaa, zile sifa njema na yale mambo mahsus na zile fadhila walizokuwa nazo ahli sunnah wal jamaa na wengine hawana. Akataja kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, ihdina sirata almustaqim, ya Allah, tunakuomba utuongoze katika njia iliyonyoka, sirata alladhina an'amta alayhim, njia ya wale ambao umewaneemesha juu yao, yani katika manabii na wakweli na mashahidi na watu wema, ghairi almaghdubi alayhim, isiyokuwa njia ya wale uliowaghadhibikia, yani kwa maana utuepushe na njia ya wale ambao umewaghadhibikia, wala dhalin, na utuepushe na njia ya wale ambao wamepotea. Sasa nini hii as-siratul mustaqim? Nini hii as-siratul mustaqim ambao Allah anataka, yani ambao tunamuomba Allah atuongoze katika njia hii? Yaqulu al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah fi Ighathati al-Lahfan: hadha as-sirat al-mustaqim alladhi wassana ta'ala biittiba'ihi, hu hii njia iliyonyooka ambayo Allah ametuhusia kuifuata, as-sirat alladhi kana alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu, ni njia ambayo alikuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba wake. Yani hii njia ambayo Allah anatuhusia tuifuate ndio njia ambayo wako nayo Mtume na masahaba zake, na ndiyo ambayo imekuja kwenye kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala katika maana wa huwa qasdu sabili, ndiyo maana ya qasdu sabili, kuikusudia njia na kupita katika njia hiyo, na ndiyo qasdu sabili. Wama kharaja anhu fa huwa min sabili aljaira, na ile ambayo inatoka katika njia hii ni katika zile njia za dhulma, ni njia za dhulma na giza. Likulli lakin aljawr kad yakunu jawran adhima, na hii dhulma hii inatofautiana, inawezekana ikawa dhulma kubwa ani sirat ambayo inamfanya mtu achomoke katika njia, wakad yakunu yasiran, inaweza ikawa ni ndogo. Wa baina dhalika maratibun la yahsiha, wa baina dhalika maratibu la yahsiha illa Allah, na katika hizo dhulma na huo upotevu una daraja Hawezi kudhibiti isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha katariqi alhissi, na hii mfano wake ni kama ile njia yenyewe ya kihisia, yani kama ile njia ambayo unatembea kabisa kwa miguu yako. Kad yakunu yasiran, unaweza ukawa unapita katika njia ikawa ni nyepesi tu katika mwenendo wako, yani ukawa unatembea katika njia ikawa ni nyepesi. Kad ya'dilu anhu, inawezekana ikawa kati na kati, inaweza ukawa unatembea katika njia mashaallah ni nyepesi, yani kwa maana ni rami rami kabisa, hamna foleni, hamna tatizo lolote. Inawezekana njia ikawa iko kati na kati, kuna baadhi ya vishimo vishimo vidogo na baadhi ya makona kona madogo madogo au machache. Kwa hiyo anasema rahimahullah al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah, wa qad ya'dilu anhu wa yajuru jawran fahisha, inawezekana akapinda akaiacha hiyo njia na akawa amefanya dhulma ambayo ni mbaya, ni kubwa, ni mbaya, kwa sababu ya kuiacha ile njia. Wa qad yajuru duna dhalik, anaweza akawa amepinda akaingia katika dhulma kidogo ya hapo, yani akapinda kidogo, sio sana. Sasa ni nini mizani ya kusema kwamba mtu fulani amethibiti katika haki? Ni nini mizani? Na ni nini mizani ya kama mtu fulani amepinda katika haki? Ma huwa almizani? Nini mizani ya kwamba mtu amesimama katika istiqama na katika njia ya haki? Na nini mizani ya kwamba mtu sasa inharafa anil istiqama, ameachana na istiqama? Nini mizani yake? Anasema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, falmizanu alladhi tu'rafu bihi al-istiqama, mizani ambayo itafahamika istiqama kwamba mtu yuko katika msimamo sahihi, yupo katika ukweli na amesimama ala tariqi, katika njia, waljawri anhu, na kwamba akiwa amepinda na amefanya dhulma katika hiyo njia, huwa ma kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu alayhi, ni kule kuthibiti katika yale aliyokuwa nayo Mtume sallama na masahaba wake. Yani wewe utajulikana umesimama katika msimamo sahihi utakapokuwa umeshikamana na yale aliyokuwa nayo Mtume na masahaba wake, na utahesabika umepinda katika njia utakapokuwa kinyume na yale aliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na masahaba zake. Waljairu anhu imma mufarrit, na yule ambaye ameachana na njia, imma anaweza kawa kwa sababu ya uzembe, imma mufarritun dhalimun, imma anaweza kawa amechupa mipaka, sio mzembe, anaweza kawa amechupa mipaka, amefanya dhulma. Imma mufarritun, imma kawa amefanya uzembe, naam, atafrit, imma kawa amefanya uzembe, amefanya dhulma, kwa maana kaacha amali au kafanya katika njia ambayo haitoshelezi, au mujtahidun mutaawil, au akawa amejitahidi lakini akakosea, akawa ni mutaawil kwa ile taawili yake, au akawa ni muqallidun jahil, au akawa amefuata lakini mjinga. Mujtahidu mutaawil, amejitahidi kufanya amali lakini kakosea, ile taawili yake kaikosea, amekosea. Au muqallidun jahil, au amefuata lakini ni mjinga kakosea kwenye kufuata kwake. Wa kullu dhalika naha Allahu anhu, yote aya Allah ameyakataza. Falam yabqa illa liqtisadi, haikubakia isipokuwa aliqtisad wal-i'tisam bisunnah, Haikubakia isipokuwa kujitahidi, al-iqtisad kujitahidi, wal-i'tisamu bis-sunnah, na kushikamana na sunna, wa alaiha madaru din, na kupitia katika kushikamana na sunna ndio mzunguko wa dini unapatikana. Kwa ni mpaka mtu awe na iktisad, awe kati na kati, awe kati na kati, asifanye tafrit akazembea katika amali, na au akafanya ifrat akachupa mipaka akapitiliza katika amali. La budda an yakuna baina dhalika madha, baina dhalika qawama, awe kati na kati, alwasatiyya. Faman lazima salafiyata alhaqata, mwenye kulazimiana na da'wa na itikadi ya salafia ya kweli, biilmin wa adlin, kwa uadilifu, kwa elimu na uadilifu, kana wasatan baina firaqil halak, baina firaqil halak, yeye atakuwa kati na kati, yeye atakuwa kati na kati ya yale makundi yaliyoangamia, wadhalal, na yale yaliyopotea. Idhil haqu wasatun baina dalalatayn, kwa sababu haki inakuwa kati na kati ya upotevu mbili, upotevu wa kuchupa mipaka na upotevu wa nini, wa kupuuzia, uzembe. Yeye anakuwa kati na kati, sio mzembe akaacha amali, na wala hachupi mipaka akapitiliza katika yale ambayo yamewekwa na sheria, bali yakunu baina dhalika madha, baina dhalika qawama, yeye anakuwa kati na kati, baina al-ifrat wa madha wa tafrit, anakuwa kati ya kuchupa mipaka, yani mujawazatul hadd, kupitiliza moja kwa moja kufanya ghuluu, na anakuwa kati ya nini, kati ya uzembe, yani hafanyi uzembe au akaacha amali. Kwa mfano mathalan katika mlango wa jihadi fi sabilillah, hawi kama Al-Shabaab au Al-Qaida au Daesh, ambao wao wameitafsiri jihadi kwa kumuua kila mtu, hata Waislamu, bali hata makafiri, kila kafiri huwa. Yeye anasema hapana, kuna makafiri ambao inafaa kupigana nao jihadi na kuna makafiri ambao haifai kupigana nao nini aljihadi. Ni akina nani ambao inafaa kupigana nao jihadi? Ni wale aliyopigana nao Mtume. Ile sifa aliyopigana nayo Mtume ndio hiyo hiyo, wale ambao mafungamano yao na Waislamu ni uadui, wale ambao mafungamano yao na Waislamu ni uadui, hawako kati yao, hawana kati yao na Waislamu makubaliano ya kuishi kwa amani, hawana. Hao ndio ambao tunapigana nao. Ama wale ambao tunaishi nao kwa amani na kati yetu sisi Waislamu na wao tuna makubaliano ya kuishi kwa amani, basi hao Mtume hakuwapiga na wala hakuchukua mali yao. Na wakati huo wanakuwa wako kinyume na lile kundi ambalo linakataa jihadi moja kwa moja, kwamba jihadi hakuna, hamna jihadi, hamna masala ya kuna nini. Tunasema kwamba jihadi ipo, aljihadu madhi ila an taquma as-saa, jihadi ipo itaendelea mpaka kiyama kisimame. Lakini ni jihadi ipi? Ni jihadi ambayo ina masharti yake, ni jihadi ambayo ina vidhibiti vyake na vigezo vyake na sifa zake. Na itumkeifu ya mashaikh, ndio hivyo hivyo. Yaqulu al-Imam al-Auza'i rahimahullah, qala al-Imam al-Auza'i rahimahullah, ma min amrin amara Allah ta'ala bihi, hakuna jambo lolote lile ambalo Allah, hakuna amri yoyote ambayo Allah ameiamrisha, illa aradha ash-shaytanu fiha bikhaslatayn, isipokuwa shaytani lazima alete ukinzani, alete ukinzani kwa mambo mawili. La yubali ayyahuma asaba, hajali shaytani kwamba jambo lipi atapata. Yeye lazima mwanadamu Amwekee vizingiti kwa moja ya mambo mawili, na wala hajali ima mpatie katika namna fulani au ampatie katika namna fulani, hajali. Alghulu au taksir, ima ampoteze katika upande wa ghulu, apitilize moja kwa moja. Kama ulikuwa unafanya ibada nakwambia hazitoshi, ulikuwa unaswali rakaa 4, anakwambia hapana, swali 8, adhuhuri swali 8 bwana, hizi nne hazitoshi. Ushachomoka hapo. Adhuhuri ni rakaa 4, tosheka na 4. Tumeelewana hapo? Kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam haitoshi bwana, inabidi tualike hata watu tukusanyike hapa tumsalie Mtume kwa pamoja na kadha na kadha. Hiyo sio hiyo, sio hiyo, hiyo haijathibiti hiyo. Tosheka na vile vile. Kwa hiyo ima kujia katika janibu ya ghulu au taksiri au uzembe. Uzembe usifanye kabisa. Unafika muda wa swala, unataka kuswali, shetani, bwana, hii ni sunna tu, hii ni sunna tu, iache. Unaamka usiku huna usingizi, ungeamka usiku ukasoma Qur'ani, ukaswali, ukamswalia sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukafanya adhkari mbalimbali, shetani anakwambiaje? Anakwambia bwana, hebu shika simu yako uangalie kama kuna kiongozi fulani alikuwa haonekani kwenye mitandao, hebu muangalie kama ashaonekana, au muangalie nasikia kama kaonekana anasemaje. Ukishaangalia unaanza kuangalia mengine, unajikuta kabisa unaanza kuangalia mambo ambayo hayafai. Ulifungua simu yako angalia jambo ambalo ni halali kuliangalia au kulitazama au kulisoma, sasa unajikuta ushaanza kuangalia mambo ya haramu. Sheitani yenyewe hajali kwamba wewe umeingia katika mlango wa ghulu, umepitiliza moja kwa moja katika sheria ya Mtume, au umefanya nini? At-taqsir, umekuwa mzembe katika amali. La yubali. وقال الإمام ابن القيم رحمه الله تعالى: وما أمر الله عز وجل بأمر، نولها kuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala azza wa jalla amri yoyote, illa walishaitani fihi nazghatan, isipokuwa shaitani anakuwa na nazagha mbili, anakuwa na hadaa mbili, anakuhadaa, anakuwa na hadaa mbili, anakuchomoa kwa namna mbili, imma kuchomoe, imma taksirun au tafrit, imma kuchomoe katika namna ya kuzembea, ima akuchomoe katika namna ya uzembe na kuacha kufanya kazi, imma taksirun wa tafritin, imma katika uzembe na kutofanyia kazi, wa imma ifratu wa ghulu, imma akuondoe kwa kufanyaje? Kwa kuchupa mipaka, kupitiliza. Naona hapo, ima akuondoe kwa kupitiliza moja kwa moja, al-ifrat wal ghulu. Fala yubali bima dhafara min al-abdi min al-khati'ati min al-khati'atayn, na wala hajali namna atakamompata mja katika hayo makosa mawili, hajali. La yubali ma dhafara min al-abdi min al-khati'atayn, hajali kwamba namna gani vipi atampata mja katika hayo makosa mawili. Fa innahu ya'ti ila qalbi al-abdi, hakika yeye anakuja katika moyo wa mja, fayushamuhu, anaunusa, anamtazama, anaunusa ule moyo wa mja, anamwangalia kwamba hapa huyu nimchomoe katika namna ya kuchomoka katika haki, yani afanye zaidi, apitilize, au katika ile namna ya uzembe. Fa in wajada fihi taksiran wa futuran, akimkuta katika matendo yake na ibada zake, mara nyingi huwa anafanya kwa uzembe na uchovu, anaifanya ibada kwa uzembe, wa futuran, na unyonge, udhaifu, watawania Na akaifanya kwa atawani, ndio hiyo uzembe na unyonge, wa tarkhisan, na kuyaona mambo ni mepesi mepesi. Yani mtu kama anaswali anaona sala ni nyepesi nyepesi, kawaida kawaida tu, au anaona ibada ni kitu cha kawaida kawaida. Akhadhahu min hadhihi alkhutta, anamchukua katika hii hatua. Ikiingia adhuhuri, basi tu nitaswali tu. Yani unakuwa na uzembe uzembe katika amali, anakuchukua katika ule mlango wa uzembe. Fathabbatahu wa aq'adahu, anamtia uzito. Fathabbatahu, anamtia uzito, wa aq'adahu, anamkalisha asifanye ibada. Wa adrabahu bilkasli, anampiga katika pigo la nini? La uzembe. Anakuwa ni mzembe, anaona kwamba a. Fa adrabahu bilkasli watawani walfutur, anampiga katika pigo la uzembe, kuzembea, kutoona umuhimu, walfutur, na unyonge. Wa fatha lahu baba ta'wilati, anamfungulia mlango wa zile tafsiri, kwamba unajua hii ni sunna, kama ni salatu dhuhuri anaichelewesha, ataiswali hata mwisho wakati, muda upo. Kama ni saumu, unajua kadha na kadha. Yani anaanza kuleta yani zile tafsiri. Kama ni tauba, anafanya madhambi, unajua haya madhambi madogo, nitafanya madhambi makubwa, nitafanya mema yatayafuta, nitatubia, bado mimi ni kijana mdogo, bado umri tunao. Tumeelewana hapo? Anamjia katika ule mlango wa uzembe uzembe. Waraja, na matarajio, Allah ni mwingi wa kusamehe, mimi ni Muislamu, maadamu sifanyi shirki, Allah atansamehe, hata kama nikiingia motoni nitatoka. Kwa sababu Muislamu hata kama motoni milele, wanaokaa motoni milele makafiri. Mnaona hizi tawilati hizi mashekhe, tawilati mbalimbali hizi shetani hizi anazileta, wa ghaira dhalika, na mambo mengineo. Hatta rubama taraka al-abda al-ma'mura jumlatan, mpaka inampelekea anaenda, inawezekana ikampelekea mpaka mja akaacha maamrisho moja kwa moja, moja kwa moja, akajikuta haswali, akajikuta afungi, hatoi zaka kama ni mfanya biashara, hafanyi chochote, yumo yumo tu anatembea, kama vile walivyokuwa wengi hawa maawamu, awamu nas. Unakuta mtu mathalan ni mwimba mziki, ni mlevi, ni mwimba mziki au vyote, na ulevi humo humo na bangi humo humo, au sio mwimba mziki lakini haswali, tariku sala, anapiga anacheza kamari, mambo ya mariba na sakos, anafuga nguruwe, biashara yake anauza mbwa, na kuuza mbwa ni haramu. Hata kama ni mbwa ambaye ni muallam, ambaye amefundishwa, ni haramu kumuuza mbwa. Ni kitu ambacho kinamilikiwa bila mbwa, ni kitu ambacho kinamilikiwa bila kutoa thamani, kwa sababu thamani ya mbwa ni khabith, haifai. Yaani mtu akawa yeye anafanya mambo ya haramu, mambo ya haramu, anaishi katika mambo ya haramu, lakini utamkuta akiwa anazungumza kwamba yeye ataingia kwenye al-Firdaus al-A'la ma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Anafungua mlango wa rajaa. Ah, bwana Allah ni Mungu wa msamaha, Allah ni kadha na kadha. Sheikh, Allah subhanahu wa ta'ala hajakuumba akakuingiza hapa duniani kwamba ukae ulalelale tu. Amekuumba uingie ufanye ibada ili baadaye zile ibada zikupelekee wewe kuingia peponi. Usipofanya ibada unaingia motoni. Kwa hiyo shetani anafungulia mlango kama huu mpaka unajikuta ufanye ibada moja kwa moja. Wa in wajada indahu hadaran, na sheitani akija akakuta mtu huyu ana hofu, akimkuta ana hofu wajiddan, na akakuta ana jitihada katika ibada, anamuomba Allah na ana jitihada, watashmiran, na akakuta ni mwamba anasimama kwenye amali, watashmiran, na ni mtu ambaye anasimama katika amali, wanahalatan, na ni mtu ambaye ana nguvu katika kufanya matendo. Wa aisa ayakhudhahu min hadha albab, na sheitani akakata tamaa Kwamba ataweza kumchukua katika mlango huu. Mlango gani? Mlango wa kuacha amali na uzembe. Sawa? Akaona kwamba huu mlango wa uzembe nitashindwa kumchukua. Amarahu bilijtihadi zaidi, anamwamrisha ijtihadi hali ya juu. Bwana yeye haitoshi hii, hizi ibada zake hazitoshi. Wasawwala lahu anna hadha la yakfihi, wasawwala lahu, anamvuta sasa, anamwambia hii hapa ibada unazofanya hazikutoshi. Wa himmatuka fawqa hadha, na umuhimu wako na nguvu yako ya kufanya ibada ni zaidi ya hii. Wayambaghi an tazida ala alamilin, inabidi ufanye zaidi kuliko wale wanaofanya, fanya zaidi kuliko wengine. Wa alla tarquda idha raqadu, usilale wao wakilala wao usilale, kesha. Unaona hapo, unakesha, nakwambia kesha, unakesha kikaribia salatu alfajiri, kausingizi kana kuja, nakwambia pumzika kidogo bwana, usiadhibu nafsi yako. Right? Ukilala alfajiri unafanyaje? Alfajiri unafanyaje shekhi wangu? Inakupita, unakuja kuamka saa 2 saa 3. Anakushawishi usilale, wao ukilala wewe usilale. Wala tuftira idha aftaru, wala wewe usile ikiwa wao wanakula, kwa maana wewe funga. Anakuambia wewe funga hata mwaka mzima, wakati kufunga mwaka mzima haifai, ni ghulu, haifai. Mtume amekataza kufunga mwaka mzima. Unaona? Au anakuambia kila Ijumaa kesha, unajua ule ubora wa Ijumaa kesha, wakati Mtume amekataza kukesha siku ya nini? Siku ya Ijumaa. Wa nahwa dhalika min al-ifrat wa ta'addi, na mfano wa hayo katika kuchupa mipaka na kufanya zaidi ya sheria vile inavyotaka, kupitiliza katika kile kiwango cha sheria. Fayahmiluhu ala al-ghuluwi wal-mujawaza, anambeba na kumvuta katika ghuluu na kupitiliza, wa taaddi sirat al-mustaqim, na kuipitiliza ile njia iliyonyoka, anaipitiliza ile njia iliyonyoka. Kama yahmilu al-awwala, kama ambavyo inambeba yule wa kwanza ambaye amefanya uzembe, ambaye hana himma ala taksir, juu ya kufanya uzembe, dunahu, chini yake, dunahu, chini yake, wa alla yakribahu, na kwamba asije akawa ni mwenye kuikaribia ile asirati. Yani anamtia uzembe ili asikaribie sirati, na huyu anamtia ile himma ili afanye zaidi, aipitilize nini? Aipitilize asirati. Sisi tumeelewana vizuri mashaka wangu? Huyu ni sheitani, huyu shekhe wangu ni sheitani huyu. Utakuta kwamba yani katika yani sheitani yeye halali, bali baadhi ya mashaka wetu wametaja zile hatua nyingi mno. Akishashindwa katika hii mlango huu, kwa sababu yeye anaanza na mlango wa shirki, anashindwa, anakuja mlango wa bid'a, anashindwa, anakuja kwenye mlango wa kuondoa katika mambo ya wajibu, anashindwa, anakuja kuondoa katika mambo ya mustahabba. Kama ulikuwa unasali sunna, hujawahi kuona unasali salatu dhuhuri, unaona uvivu wa kusali rak'atayn baada dhuhuri? Hujawahi kuona? Hujawahi kuona shekhe wangu? Ni sheitani. Sheitani ndiye anatusumbua, ni sheitani ndiye anatusumbua. Hujawahi kuona unaamka usiku, inawezekana usishike hata hiyo simu, ukaamka usiku mathalan, sheitani akakulingania ufanye mambo ya haramu, ukasema siyafanyi, akakudhoofisha ili usifanye. Yani anakudhoofisha mpaka inafika time yeye sheitani anakuzuia usifanye kabisa, ubaki tu hivi hivi usifanye tu, ubaki hivi hivi unapiga kijiwa, au ubaki hivyo hivyo tu umenyamaza tu hivi hivi tu, yani usifanye. Yani hata kumswalia mtume usimswalie sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kumswalia mtume si wakati wowote. La yazalu qalbuka ratban bi dhikrillah, usiache kuwa ulimi wako unatamka dhikri ya Allah, na kumswalia mtume ni dhikri, au kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ukajikuta upo tu, shetani akakuzuia. Ndio ile ambayo niliwaambia mashekhe wangu, nikasema kwamba kwenye jambo lako ambalo lina maslaha usiangalie watu wanaokutazama, usiangalie. Ukiamua kufanya adhkari unatembea, wewe fanya fanya.
Watu waseme tumemwona akhi anazungumza peke yake. Naam, unaenda pale una tasbihi yako, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir la ilaha illa Allah. Unasema taratibu taratibu, unaenda unasema, unaenda unasema. Shekhe, hawa wasanii hawa wanavuta bangi hawa wanaingia mtaani wanaanza kuimba muziki. Shekhe, unakuwa unapita sehemu unakuta watu wanapiga debe pale, watu wanauza, mtu anafanya biashara anawaita vijana kama watatu, anawasha muziki, wale vijana wanaanza kucheza. Shekhe, hamjawaona? Sasa hivi ni wengi sana, Buguruni, Mnyamani, wapi, Kariakoo, unakuta vijana wanacheza shekhe, wanatingisha viuno. Si kwamba hawana aibu wale, lakini wameamua zile aibu kuziweka pembeni ili wapate hela. Sasa wewe unaona aibu kumtaja Allah tabaraka wa taala wa taqaddas wa tamajjad? Unaona aibu kwani unamtaja Allah au kwani unamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sasa kuna baadhi ya mambo ambayo wale watu ambao ni almutamassikuna bidini, ambao wameshikamana na dini, huwa wanayaacha kwa kuogopea jamii, wakati wao ni aula kuyafanya. Naona hapo, ili jamii ijifunze kwao. Angalia hata kwenye zile takbiratul Eid, ile Eid al-Adha, masahaba akina Abu Huraira, akina Abdullah ibn Umar wakiwafundisha watu waneno wanapiga takbira kwa sauti, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, ay nani, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Unawezekana ukasema sio watu wananionaje? Shekhe, unapunguza pepo shekhe, unapunguza daraja katika pepo shekhe. Hebu sema shekhe, sema watu wajue. Naona sema watu wafahamu kwamba ni sunna, na sema ili upate thawabu, utekeleze sunna ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Sasa unapokuwa unasema kwamba watu watanionaje, watanionaje, ndio unafanyaje? Unakuwa unapoteza, unajipotezea thawabu. Sasa sheitani anaenda anakupoteza, ima kupoteza upitilize, akiona ameshindwa huo mlango wa ghuluu, akaona ameshindwa katika bid'a, ameshindwa katika mambo ya wajibati, ameshindwa katika mambo ya mpaka makuruhu, anaweza kukushawishi shetani kufanya jambo ambalo ni karaha, jambo ambalo ni karaha, yani ambalo tunasema labda kwamba ile karaha tutanzihia, kwamba ikiwa utafanya hupati dhambi na ukiwa utaacha unapata nini? Ukiacha unapata thawabu. Anakupelekea mpaka hilo. Akishindwa mpaka atakupelekea kwamba hata lile jambo la nani ukae tu usifanye, ukae tu basi. Huyo ni ashaitani, huyo ndio ashaitani, huyo anapambana halali. Anaendelea al-Imam anasema wa maqsuduhu min ar-rajulain, na maksudio yake huyu shaitani kwa hawa watu wawili hawa, kwa huyu mtu ambaye anamtia uzembe aache kufanya amali moja kwa moja, na huyu mtu ambaye anamtia ghuluu apitilize moja kwa moja. Ikhrajuhuma an sirati mustaqim, anataka wote awaondoe katika njia iliyonyooka, amuondoe huyu kwa njia apitilize, yani afanye hizi ibada apitilize moja kwa moja, na amuondoe huyu asifanye kabisa, asifanye kabisa, amtie uzembe. Hadha bi alla yaqrabahu, huyu ili asikaribie hiyo ibada, hiyo njia iliyonyoka, wala yadnu minhu, na wala yani asikaribie amali ambayo imeamrishwa, na wala yadnu minhu, na wala asikaribie, asiwe karibu nayo. Wa hadha bi ayujawizahu wa yataadda, na huyu anampoteza ili apitilize moja kwa moja, afanye mpaka apitilize moja kwa moja. Na unalitumia mfano wa nini? Wa aljihad fi sabilillahi azza wa jalla. Utakuta kwa mfano al-Shabab wakitafsiri jihadi yoyote ni jihadi ya kumuua kila mtu, kila mtu. Hadi ya sheria si kila kafiri anauawa. Rusulul muluk, wale wajumbe wa watawala hawauawi.
Wafanyabiashara washirikina ambao wanaingia katika miji yetu kufanya biashara, makafiri wafanyabiashara wakiingia kufanya biashara katika nchi zetu za Kiislamu hatuwaui. Mapadri hawauawi na maaskofu wake wote hawa, rijalul kanais, wale viongozi wa kanisa wote hawauawi, wote hawa. Tumeelewana hapo? Yani mimbabi mithali, hawauawi wote kwa dalili za sheria ambazo zimekuja katika kitabu na sunna, kwa maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, hawauawi wote hawa. Na wale waliojifungia katika makanisa yao nao pia hawauawi, na makanisa yao yanabakia, na kuna ahkamu za makanisa ambazo zimetajwa na maulama. Lakini pia wanawake hawauawi maadamu hawajashiriki katika vita. Lakini vile vile kuna makafiri ambao wanaishi katika nchi za Kiislamu hawauawi, ahlu dhimma, na kuna almustamanun na wao hawauawi. Nao ni makafiri ambao wameingia katika nchi za Kiislamu kwa lengo la biashara au kazi au kusoma, wataingia kwa himaya au dhamana ya mmoja katika Uislamu. Na vile vile kuna almuahad ambaye ni kafiri ambao tunaishi naye kwa amani, naye pia hauawi. Mtume alifanya makubaliano na makafiri ya amani, hawauawi. Na vile vile sasa inakuja jihadi yenyewe ikiwa ina masharti yake na sifa zake na vidhibiti vyake. Tumefahamiana vizuri hapo, ambao ukiangalia sifa zake na kadha na kadha na vitendo vya Al-Shabaab na Al-Qaeda na Boko Haram na kadha, wao wakapitiliza moja kwa moja katika ule mlango wa dini wa jihadi, wakavuka, yani wakafanya ghuluu, wakavuka kiwango cha sheria. Ukija huku kuna makundi mengine huko kama matablighi kwa mfano kama matablighi wakitafsiri jihadi wanatafsiri kwa maana ya juhudi, hawaitafsiri jihadi kwa maana ya nini? Ukiwasikiliza matablighi wanaitafsiri jihadi kwa maana ya juhudi, pamoja kwamba yani hawa matablighi hawa al-shababu ahyana huwa wanajichanganya na matablighi, yani wanajificha kwa matablighi hawa al-shababu na al-Qaida. Kuna kipindi wanajificha kwa matablighi, yani mtu anajifanya tablighi wakati yeye ni nani? Ni katika al-shababu. Tumefahamiana hapo. Lakini matablighi wenyewe kama wenyewe akitafsiri yani ile jahili al-kuffar wal munafiqin, anasema juhudi. Tumefahamiana hapo, juhudi ya fikra ya dini, wakati hii aya haizungumzii juhudi hiyo ya fikra ya dini kwa maana ya hii ambao wanailenga tablighi, inakusudia kwamba jahili al-kuffara wal munafiqin waghluz alaihim ni upanga, hapo ni upanga. Tumefahamiana hapo. Sasa sisi masalafi tuko kati na kati, kati ya ahlul ghulu na ahlu madha aljafa. Tunasema jihadi ipo, jihadi ipo yenye masharti yake na vigezo vyake, na kuwaua makafiri kupo, lakini sio kafiri anauawa, ni yule kafiri ambaye mafungamano yake na sisi Waislamu ni uadui, na hakuna kati yetu sisi na wao makubaliano ya kuishi kwa nini, ya kuishi kwa amani, kama alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu kuna makafiri wengi mno ambao Mtume hakuwaua, alikuwa anaishi nao kwa amani. Sisi hapa masalafi tunasema hivyo. Na ama Alshababu wao kila kafiri huwa mpaka wakaua hata Waislamu ndani ya msikiti, mpaka wakawaua Waislamu ndani ya misikiti. Hiyo ndiyo tofauti. Kwa hiyo sisi tuko wasatun baina, sisi masalafi tuko kati na kati, kati ya wale wanaopitiliza ile kiwango cha sheria wakawaua hata wale ambao hawamo, na tupo katika wale ambao wanapuuzia, ambao tafsiri zao za jihadi kama vile hakuna jihadi ya upanga. Sisi tumefahamiana vizuri mashaka wangu, nadhani mfano uko wazi hapo. Waqad futina bihadha aktharu alkhalq, wamefitiniwa katika hili la kutiwa uzembe na sheitani na kupitiliza mipaka ya sheria ya dini wengi katika viumbe. Wala yunji min dhalika illa ilmun rasikh, Hakuna cha kuweza kuokoa katika hili isipokuwa elimu ambayo ni rasikh, elimu ambayo imesimama katika kitabu na sunna, elimu ambayo umeikita katika kitabu na sunna. Wa imanun, na imani, wa quwwatun ala mujarabatihi, na ala muharabatihi, na nguvu juu ya kupambana na nafsi yako, upambane na imani kwamba nafsi yako isimame katika imani. Waluzumu alwasat, na ushikamane na kati na kati. Utajuaje kwamba uko kati na kati? Utajua kwamba uko kati na kati kwa kushikamana na yale yaliyokuwa nayo Mtume Muhammad sallam na masahaba zake. Wallahu almusta'an. Waqala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, na amesema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala mubayyinan wasatiyata ahli sunna, akibainisha ule ukati na kati ahli sunna, kwamba ahli sunna ni wao ni wako kati na kati. Fi kitabihi al-aqida al-wasatiyya, katika kitabu chake aqida al-wasatiyya, wakadhalika fi sa'i abwab as-sunnah hum wasatun, vile vile katika milango mingineyo, katika milango ya sunna wao masalafi wako wasat, wako kati na kati. Liannahum mutamassikuna bikitabillahi, wao wanashikamana na kitabu cha Allah wa sunnati rasulihi sallallahu sunnati rasulillahi sallallahu na sunna za bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, wa mattafaqa alayhi sabiquna, na yale walioshikamana nayo waliokubaliana nayo waliotangulia, min almuhajirin wal ansar, katika muhajirin wal ansar, alladhina tabauhum bi ihsan, na wale waliowafuata kwa wema. Kwa hivi ndivyo ilivyo, ndio wasatia wa ahli sunna wal jamaa. Kisha Sheikh Abdullah al-Bukhari hafidhahu Allah ta'ala akataja wa min al-maalimi wa simati al-manhaj as-salafi wallati marra dhikruha, na miongoni mwa maalim na alama za manhaji salafi na ambazo imepita kuzitaja, athabatu ala alhaq, ni kuthibiti katika haki. Qala Allah jalla wa ala, amesema Allah jalla wa ala akitaja ile athabati kwamba masalafi wao wana athabati, na hapa thabati inayokusudiwa kwamba wao masalafi hawatetereki. Yaani huwezi kukuta salafi anasema hiki alafu kisha anasema kingine. Abadan. Laidhumgevi ya mashaikh. Yaani kumkuta salafi leo anasema hili kisha anasema jingine, humkuti hilo, kwa sababu usalafi ni nidhamu tayari ambaye mpokelewa kwenye kitabu na sunna ipo. Usalafi ni nidhamu ipo kwenye kitabu na sunna ipo. Kwa hiyo wewe unasoma tu unafanyia kazi, unasoma na kujifunza na kufanyia kazi, unasonga mbele. Na ndio maana unakuta salafi wa mashariki na magharibi, kusini na kaskazini, wote maneno yao ni yale yale, na mfumo wa ibada zao ni ule ule, hawana mifumo tofauti, hawana mifumo tofauti. Ndio ile athabati. Tofauti na nani? Tofauti watu wa bid'a, wao hawana hiyo athabati. Leo wanaweza kusema hivi, kesho akasema hivi. Utakuta kwa mfano kama maulidi, wao maulidi katika masala ya kusherehekea maulidi, mara wanasema maulidi ni ibada. Wakibana kwenye ibada wanabadilisha, wanasema unajua maulidi ni ada. Wakibana kwenye ada wanakuja wanasema unajua hii ni furaha, na furaha huwa haina kikomo tu. Mtu Allah hajatuelezea kwamba tufurahi kwa namna gani, kwa hiyo tunafurahi tu. Kwa hiyo tunaweza kufurahi kwa kukusanyika, tunaweza kufurahi kwa nini? Ni furaha tu. Wakibanwa hapo wataita nyingine. Kwa hiyo utakuta kwamba hawana ile nini, hawana athabati. Utakuta sufi huyu anasema huyu haya, kwenye jambo hilo hilo moja huyu anajibu jingine, kwenye jambo na majibu yote yanatofautiana. Na kule kutofautiana majibu na kugongana majibu yao ni dalili ya kwamba wao wamepotea. Sisi tumeelewa na mashaka, ni dalili ya kwamba wao wamepotea. Lakini salafi huwezi kumkuta hivyo. Salafi utamkuta ima aseme sijui, si ndio maana yake hiyo? Ima aseme hili jambo mimi silijui, labda ngoja akatafutie msimamo wa salafu salih katika jambo hili. Ima aseme ninalijua, lakini kama nalijua Atalisema kama anavyolijua, na utakuta vile vile alivyolisema, kama amelisema kwa ilmu, na ndio hivyo hivyo kama atakuwa magharibi na mashariki atalisema vile vile, wa kaskazini atalisema vile vile, hivyo hivyo, hawabadiliki hivyo. As-salafiyun hawabadiliki, na ndio maana manhaji salafi ndio manhaji pekee ambayo inajitangaza kwa mambo yake yote, kila kitu inasema hadhihi hiya athabat ala alhaq. Qala Allah jalla wa ala alladhina ukhriju min diyarihim, na wale ambao wametolewa katika miji yao bighairi haqqin, bila ya haki. Kwa nini wametolea? Illa an yaqulu rabbuna Allah, wametolewa kwa sababu ya wao kusema rabbuna Allah. Hiyo ndio sababu ya kutolewa katika miji yao. Walaula daf'u Allahi an-nasa, lau kama Allah subhanahu wa ta'ala asingewakinga watu ba'dhum bi ba'd, wao kwa wao, Allah asingewakinga watu wao kwa wao, lahudimat sawami', basi mahekalu yangevunjwa. Lahudimat sawami' wa bi'un, yangevunjwa makanisa, zile ibada za Wakristo, wa bi'un, na mahekalu, wa salawatun, na swala zingeharibiwa, wa masajid, na misikiti ingevunjwa, yudhkaru fiha ismullahi kathira, ambao anatajwa Allah subhanahu wa ta'ala sana. Waliyansuranna Allahu man yansuruhu, na wallah Allah lazima atamnusuru yule mwenye kumnusuru. Mwenye kumnusuru Allah lazima atamnusuru. Inna Allaha la qawiyyun aziz, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mshindi, ni mwenye nguvu, mshindi. Wa qala Allah jalla wa ala yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit, anawathibitisha Allah subhanahu wa ta'ala ambao wameamini kwa kauli iliyothibiti, kwa kauli ambayo ni thabiti ya haki. Wao wanaishi katika haki fil hayati dunya wa fil akhirah, wataishi wamethibiti na thabati katika maisha ya dunia na maisha ya akhirah. Anasema Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu ta'ala anhu, inna ad-dalalata haqqa ad-dalalah, hakika upotevu, ukweli wa kupotea, an ta'rifa ma kunta tunkir, ni kuyakini na kuyakubali uliokuwa unayapinga. Yale uliokuwa unayapinga sasa ukaanza kuyakubali. Wa an tunkira ma kunta ta'rif, na ukawa unayapinga yale uliokuwa unayakubali. Wa iyyaka watalawun fi din, tahadhari na kuwa na rangi rangi katika dini, ukawa na alama alama katika dini. Fa inna dina Allahi wahidun, hakika dini ya Allah ni moja. Dini ya Allah ni moja. Unajikuta kwamba wewe ukafanya kama mahizbi. Kuna kipindi walikuwa wanapiga debe mahizbi au baadhi yao, watu waende Somalia, watu waende Somalia, watu waende Iraki, watu waende Syria. Waende Iraki wakajiunge na Al-Qaeda au wakajiunge na Islamic State Daesh, au waende Syria kadhalika, au waende wakajiunge na Al-Shabaab. Masalafi wakawa wanasema kwamba hiyo haifai. Kwa uchache ni maeneo ya fitna ambao Waislamu wanapigana wao kwa wao, na wala haifai ikiwa Waislamu wanapigana wao kwa wao, mtu kwenda kuunga kikundi katika vikundi vya upotevu kama hivyo. Kilichopo ni asulh. Pamoja kwamba haya makundi ya Al-Shabaab na Al-Qaeda ni makundi ya kigaidi, ni makundi ya kikhawarij, na misingi yao ni misingi ya kikhawarij, kwa haifai. Watu wakapiga kelele, watu wakasema, wakawasema masalafi, wakawaita masalafi ni vibaraka wa Marekani, ni vibaraka wa Mayahudi, ni vibaraka wa kadha na kadha. Shekhe, imeenda baadaye zile serikali za maeneo ya hao watu zikaanza kuwakamata, zikaanza kuwapiga, zikaanza kuwanyoosha. Mara wale walinganizi walikuwa wanalingania kwenda Somalia, walinganizi walikuwa wanalingania kwenda Syria, kwenda Iraq. Mara wakasema watu wanaokwenda Iraki wako kwenye makosa. Wewe si ndiye alikuwa analingania wewe?
Sema kwamba nilikuwa ninaona kwamba inafaa kwenda Iraki, sasa nimeona haifai, kwa hiyo mimi nimetaraja. Si ndio maana yake hiyo? Lakini anasema kana kwamba hakuwahi kusema. Niliwapa kisa cha Muhammad al-Arifi. Niliwapa kisa cha Muhammad al-Arifi kwenye vita ya Syria iliyopita ile. Katika kule kuwashawishi watu waende Syria, na wakati Syria kuna makundi mengi sana ya kikhawariji na ya kigaidi. Kulikuwa na Jabhatun Nasri, kulikuwa na Daesh Islamic State, kulikuwa na Al-Qaeda, kuna serikali yenyewe na kuna makundi mengine mengi ambao wewe ukienda kule ukiungana na Al-Shabaab, ukiungana na Al-Qaeda unakuwa zidi ya nani? Zidi ya Daesh. Ukiungana na Daesh unakuwa zidi ya nini? Al-Qaeda. Ukiungana na Jabhatun Nasri unakuwa na zidi ya Al-Qaeda na zidi ya nini? Na zidi ya Daesh. Ukiungana na serikali pia utakuwa na zidi ya haya makundi yote matatu. Ukiungana na kundi jingine unakuwa sasa, ukienda utaungana na nani? Ndo kuna nchi moja miongoni mwa nchi za Kiarabu, Sheikh Fauzan, Sheikh wa Kisalafi, na Sheikh Luhaidan na mashekhe wengineo wa Kisalafi wanasema msiende Syria kule, aslan achilia mbali na hiyo serikali, lakini haya makundi ya kigaidi ni mengi. Haya makundi ya Al-Shabaab, haya Al-Qaeda, hata hayaelewani Al-Qaeda, hawaelewani na Al-Shabaab na Jabhatun Nasr na kadha. Kwa hiyo kundi lolote hili ukiungana nalo hili, wewe utakuwa na dhidi ya kundi nyingine, na ukikukamata unakuzingatia wewe ni kafiri na wanakuchinja. Wala akina Al-Arifi, akina Abdul Aziz Al-Turaifi, akina nani, akina Aidh Al-Qarni, akina Al-Qaradawi, akina Salman Al-Auda, akina Aidh Al-Qarni na wengineo, wakawasema maulama, angalia angalia, wakawa wanazisoma zile aya za wanafiki wanazitabikisha kwa kina Sheikh Salih Fauzan, maulama wetu wa kisalafi. Baadaye imeenda sasa hivi wanapinga akina Aswaidani, sasa hivi wanakataa, wanasema kule kwenda hakuna jihadi ya damar, hakuna jihadi ya kwenda kupigana Waislamu kwa wao, hakuna. Nyinyi mbona mmesahau mlikuwa mnasema nini? Nyinyi mlikuwa mnasema nini? Gaddafi, Muammar al-Qaddafi, Gaddafi, wakati watu wanaanza maandamano na kadha na kadha kutaka kumpindua, inasemekana kwamba alifanya mawasiliano na kina Salman al-Auda. Alifanya mawasiliano na kina Salman al-Auda. Na haya maneno Salman al-Auda ana clip anayezungumza mwenyewe kwamba Gaddafi, yani Gaddafi alimpigia simu akamwambia, nyie mliwahi kuja nani Libya, mlipokuja Libya tuliwakaribisha mkafanya dawa na kadha na kadha, na mkatusifia kwamba sisi tunafanya uadilifu katika utawala wetu na kadha. Sasa watu wanaandamana, sasa tunafanyaje? Nyinyi mna kalima ya kuweza watu kuwasikia na wakarudi nyuma na mambo tutayaweka yatakuwa sawa. Tunakuombeni mseme kalima ili watu warudi nyuma, wasifanye haya mambo wanataka kuyafanya ya fitna. Salman al-Auda anasema nimemsikia mwenyewe kwa clip ambao ni ya video na kwa sauti. Salman al-Auda huyu ambaye anatetewa na mahizbi wa hapa Tanzania, akina Barihiani na wengineo, anasema mimi nikamjibu Gaddafi, nikamjibu nikamwambia kwamba abadan siwezi kutoa kalima ambayo inakuwa katika maslahi yako. La ulqi kalima allati takunu fi salihik wa inma satakunu fi salihi wa takunu fi salih madha almujtamaa libi. Siwezi kusema kalima ambayo itakuwa katika upande wako au ambayo inarudisha maslahi kwako. Nitatoa kalima ambayo inarudisha katika mujtamaa wa nini, wa watu wa Libya. Tumefahamiana hapo? Ambayo inarudisha katika mambo ya watu wa Libya. La yakunu fi salihika. Kwa hiyo kalima aliyoitoa ni hivi, ni kalima ya kuambia wa Libya waendelee na maandamano na waendelee kumnini kuwa dhidi ya mtawala wao Gaddafi. Tumefahamiana hapo? Maandamano yakaenda yakaenda mpaka Gaddafi akawa amefariki.
Amekufa. Haya, Libya iko wapi sasa hivi? Libya iko wapi? Ainat. Iko wapi Libya Sheikh wangu? Iko wapi? Fitna. Mpaka sasa hivi Libya haijatulia. Mpaka sasa Libya haijatulia. Unaona hapo? Haijatulia. Sasa baadaye wao baadaye wasema kwamba tulikuwa tunaona hivi, labda unajua kadha, tuliacha msimamo wa salafu salih. Wanakana kana kwamba hawakusema. Na hii ni tabia ya mahizbi. Njoo katika Jazairi, vita ilidumu zaidi ya miaka 10 kwa sababu ya fatwa ya kina Salman al-Auda. Wameingia kwenye uchaguzi, wamefanya uchaguzi, ima wameshindwa au wameshindwa. Wao wale masheikh wale wa Jazairi wale wa kihizbi walikuwa tayari wana visa za kwenda Ufaransa, tayari visa iko wazi, ana visa yake. Wakasema hapana, hakuna, tufanye nini nini, tufanye kadha na kadha, lazima tutoke, hatukubali matokeo, hatumtii huyu mtawala aliyechaguliwa. Wanajeshi wakashika silaha, wanajeshi wakashika silaha. Tumeelewana vizuri masheikh wangu? Huyu mtawala tayari ashapewa bai'a, jeshi linamsikia, ahlul hal wal aqd wa shamti, na wale viongozi, nyinyi mnakuja, hatukubali. Kuna kijana mmoja mimi nimesoma naye kutoka Libya, anani kutoka Jazair, Algeria. Nimesoma naye katika Mahadi al-Haram. Anasema ilikuwa ile jioni walitoa adhana. Msikiti wa kwanza ulitoa adhana, na hayo pia imeandikwa katika Madarikun Nadhar. Msikiti wa kwanza ulitoa adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, hayya ala al-jihad. Msikiti wa kwanza huo, kwamba jamani, Allahu akbar, njooni katika jihadi. Na msikiti mwingine hivyo, msikiti mwingine wakasema jamani, Waislamu tufanye subira. Sheikh, jihadi hiyo ikasimama, watu wakaanza kupigana. Vita ilienda zaidi ya miaka 10. Vita ilienda zaidi ya miaka 10 Sheikh. Watoto waliuawa, wanawake. Yule akhi ananiambia tulikuwa tukikaa msikitini mathalan tunasoma, mkiagana ile jioni mnasema bwana, inshallah ila liqat, ima tutakutana akhira au kama tutakutana tutakutana, lakini kesho mkija ni wawili wameuawa, ni watatu wameuawa, au nyote mmeuawa. Yeye alisalimika, lakini yeye familia yake yote walikufa wote, akabaki peke yake, wote walikufa. Ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kutomtii kiongozi wa nchi, kwa sababu ya kutomsikiliza na kumtii kiongozi wa nchi, kufata maneno ya wanasiasa ambayo hayana maslahi ndani yake. Tumeelewana hapo? Wanasiasa wanaweza kuambia kwamba tuandamane kwa sababu ya unga. Bwana, unga umekuwa ghali, ugali ni ghali, wakati mchele unauzwa bei rahisi. Nani ambaye anapenda ugali? Sisi hapa watu wa Vingunguti, nani ambaye anapenda ugali? Yaani unga kama haupo, si kuna mchele, si kuna magimbi, si kuna viazi vitamu, si kuna batatis, viazi mviringo, si kuna vyakula vingine. Wanakushawishi, unaona ugali wa thamani, wakati huo ugali huo upendi, unakuta unatoka la ilaha illallah, la vipi? Huyu anataka kacheo. Hamna mambo kama hayo. Kwa hiyo watu wa Jazairi wakadumu wakaendelea. Akina Salmanu al-Auda ambao walitoa zile fatwa wakishirikiana na wale wengine wale mashia wa kiharakati ambao wako Jazairi, ambao ni mfano kama hawa akina Ponda akina nani hao, tumeelewana mashehe wangu, hawa ambao wanakuwa wanadai wanatetea haki za Waislamu wakati hamna kitu. Wao wanakuwa wanatafuta maslahi ya nafsi zao. Tumeelewana vizuri mashehe wangu? Kwa hiyo imeenda ikafika time wale wakabadilisha fatwa sasa, wakaanza kuwalaumu kule Jazairi, wakaanza kulaumu kana kwamba kule nyuma hakusema kitu, kana kwamba huko nyuma hakusema kitu. Haya ndiyo ambayo yanakaribika kwao mahizbi. Wanasema baadhi ya ikhwa katika ile masala ya kutafuta ya amani. Unajua masalafi ni watu ambao yani manhaju salafi ni manhaju rahma. Allahu akbar. Manhaju salafi ni manhaju ya rahma, ni manhaju ya rahma, manhaju salafi. Masalafi katika kutafuta amani na kadha na kadha, Walichukua zile fatwa za Ibn Uthaymeen zikaandikwa. Zilipoandikwa zile fatwa zile zikawa zinarushwa, na inasemekana hata serikali ilipoziona zile fatwa za Ibn Uthaymeen ziliandikwa kwenye kama makala fulani hivi. Wale watu ambao wale makhawarij walipokuwa wamekaa kwenye milima, kwa sababu walijihami kwenye milima ya Jazairi kule, zikarushwa zile fatawa. Walipozisoma wale makhawarij wale, hapo hapo wakabadilika. Allahu akbar! Ziliandikwa zile fatwa vizuri, walipozisoma namna zilivyo, Ibn Uthaymeen alipoelezea haifai, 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 hivi vitendo havifai, wale makhawariji wote wakatubia na wakatuma ujumbe kwa serikali ya Algeria kwamba sisi basi tunarudi. Wakaweka silaha chini, halas. Ndio amani ambayo tunaiona mpaka sasa hivi Algeria, ndio mnaiona ile ili amani. Watu ambao wana mchango mkubwa ni mashaikh wa salafi, hasa hasa al-Imam Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah, wakawa wale wamerudi. Sisi tumeelewana vizuri mashaikh wangu. Kwa hiyo utakuta kuna tofauti katika hii athabati ambayo tunaisema kwamba masalafi wana thabati. Hata itokee mathala kiongozi akaja akaivunja nyumba yako, unabaki katika msingi huo huo, kwa sababu Mtume ashasema kwamba wa in akhadha malaka wa dharaba madha dhahraka, hata kama kiongozi atachukua mali yako na akakupiga, fasma wa ati', sikia na utii. Huwezi kuingia kwenye media ukaingia kwenye mitandao ukaanza kusema waangalia nyumba yangu imevunjwa, sijalipwa na kadha kadha. Hapana, unatumia ile hikma, unatumia zile njia sahihi za kudai haki yako kwamba je, nitaipata, na kama sijaipata khalas, na muongozo kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad Hassan yule, Muhammad Hassan ni hizbi wa Misri, alikuwa anajiita salafi. Muhammad Hassan alikuwa anajiita salafi. Ikaja fitina Misri ya maandamano, watu wameazimia, hatuondoki, hatumsikilizi mtawala, tutaandamana mpaka mtawala atoke. Muhammad Hassan ambaye alikuwa anajiita salafi zuran wa kadhiban, sasa akatoka Sheikh katika maandamano na watu na akaonekana na akasema kwamba mimi nimetoka. Akatoka kabisa kwenye maandamano, akaondoa utiifu wake kwa nani? Kwa mtawala. Na wakati Misri ni nchi ya Kiislamu na watawala wake ni Waislamu, na baadhi ya sheria zake chache ni za Kiislamu, lakini yule ni mtawala wa Kiislamu, na Mtume ametuamrisha tumfuate, tumsikilize na kumtii mibabi au la mtawala wa nini? Wa Kiislamu. Lakini alitoka. Kwa nini? Kwa sababu ni annahu kana yatasattar bisalafia, alikuwa yeye amejificha chini ya usalafi. Yalipotokea maandamano sasa na yale mambo ambayo yanadhihirisha, akaona sasa hapa yeye ambalo tunaitaka tushalipata, aka nini? Akachomoka. Muhammad Hassan ni katika Ikhwanul Muslimin ambaye alikuwa anajificha nyuma ya nini? Ya usalafi, lakini yeye ni asururia. Asururia. Hapa katikati nimeazimia, nataka nije niwape ikhtisari ya Ikhwanul Muslimina kuhusiana na hawa asururia na nani? Al-Qutubia na Al-Bannaiya. Al-Qutubia, Al-Bannaiya na Asururia, niwape tofauti yake hapo, lakini wote wako chini ya kivuli cha nini? Ikhwanu madha? Al-Muslimin, insha Allah tabaraka wa taala. Na Muhammad Hassan alihesabika katika nini? Ni katika Asururia. Sisi tumeelewana vizuri hapo, lakini alitoka Sheikh. Kwa hiyo ili thabati hakuna. Kwa hiyo ndio Hudhaifa anasema inna dhalala haqqa dhalala, hakika upotevu kweli wa kupotea, an taarifa ma kunta tunkir, ni kuyakini na kuyakubali uliokuwa unayapinga, ulikuwa unakataa kabisa. Wa an tunkira ma kunta taarif, na ukapinga yale ambayo ulikuwa unayakini na kuyakubali. Wa iyyaka watalawuna fi din, tahadhari na kuwa na rangi rangi katika dini, ukatalawan. Ukienda kwa masufi unakuwa sufi, ukienda kwa masalafi unakuwa salafi, ukienda kwa matablighi unakuwa tablighi, ukienda kwa kila watu unaowajia katika ile sura yao na rangi yao unakuwa kama kinyonga.
Si ndivyo? Unabadilika badilika, haifai hiyo. Wewe salafi unabaki salafi. Fa inna dina Allahi wahid, dini ya Allah ni moja. Wewe baki na rangi yako moja hiyo hiyo. Wala'allakum tadhkuruna ya ra'akumullah, na huenda nyie mnakumbuka Allah subhanahu wa ta'ala akuhifadhini. Mawqif al-Imam Ahmad, Imam Ahli Sunnah wal Jamaa, mawqif Imam Ahmad, Imam Ahli Sunnah alladhi udhiya fi sabilillahi ta'ala, ambaye aliudhiwa katika njia ya Allah tabaraka wa ta'ala, fathabat, akathibiti katika ile bid'a ya kuitakidi kwamba eti Qur'an ni kiumbe, ambao ni msimamo wa Jahamia na wengineo katika watu wa bid'a na baadhi ya makhawarij kama maibadhi. Imam Ahmad alipigwa kwa lengo la kutetea hii sunna radiyallahu ta'ala anhu ardah, wa udhiba fi sabilillah, na akaadhibiwa katika njia ya Allah, walam yarji an qawlati alhaq, hakutaraja, hakuacha kuisema haki, aliendelea kuisema haki Imam Ahmad. Walimpiga, walimdhalilisha, lakini akabaki hivyo hivyo. Kwa hiyo mtu ambaye ameshikamana na haki, hata kama anauawa aendelee kuishika haki hivyo hivyo. Wa hadha al-Imam Ibn Taymiyyah udhiya fi sabilillah fathabata. Huyu Ibn Taymiyyah aliudhiwa katika njia ya Allah akathibiti, radiyallahu ta'ala anhu ardah. Fathabatu ala al-haqqi min simati hadha al-manhaj, kuthibiti katika haki ni katika sifa ni katika sifa na fadhila za hii manhaj. Wa min simati ahli, na ni katika sifa za watu wake, as-sadiqina al-arifina bihi, ambao ni wakweli, ambao wanaijua. Kwa hiyo manhaj yenyewe haibadiliki badiliki, na watu wa hai manhaj hawabadiliki badiliki. Na ndio maana mtu akiwa katika manhaj akichomoka, tunamwambia bwana, mbona unaacha manhaj ya wema waliotangulia? Kama tunavyowaambia baadhi ya watu katika ambao wanajinasibisha katika sunna, tunawaambia kama jamani, mbona mnaacha hili? Mbona wewe unasema wewe ni salafi, mbona unafanya hili na liko kinyume na manhaji? Mbona ulikuwa unafanya hili na manhaji, mbona sasa hivi umeliacha? Mbona hapo na mukhalafa? Atakwambiaje kama ni salafi? Atakwambia wallahi astaghfirullah wa atubu ilayh, au atakwambia nilikuwa sijui kwamba hili liko kinyume na hivi, nilikuwa nadhani ndio hivi, kumbe ni hivi, ndio basi thibiti katika hii haki. Ima salafi akwambie nilifanya kwa sababu nilikuwa sijui, nilidhani huu ndio msimamo uliokuwa sahihi, kumbe sio. Ima akwambie kwamba yani nilikuwa sijui kabisa, yani alikuwa hafanyi. Ima akwambie nilijua kinyume na sasa hivi alhamdulillah, lakini manhaji yenyewe imethibiti kabisa. Wallahi man qaraa tilkum at-tarajum, wallahi mwenye kusoma zile tarajum za mashekhi, mwenye kusoma tarajum akasoma ile historia ambazo zinaelezea mashekhi, wataamala sira salafi salih, na akazingatia sira za wema waliotangulia, dhahara lahu dhalika ayanan, hilo litamdhihirikia kabisa kwa uwazi. Fanzur fi tarjumati al-imam Muhammad ibn Ahmad ibn Sahd ar-Ramli rahimahullah ta'ala, wa hadha al-imam al-qudwa, na huyu imam mwenye kufatwa radiyallahu ta'ala anhu wardah, udhiya fi sabilillahi idhaan baligha, aliudhiwa sana katika njia ya Allah, maudhi makubwa, aliudhiwa sana. Anataja al-Hafidh Adh-Dhahabi fi Siyar A'lam an-Nubala katika tarjama yake, qala al-Hafidh Abu Dharr, anasema al-Hafidh Abu Dharr kuhusiana na maudhi aliyopata Muhammad ibn Ahmad ibn Sahd ar-Ramli rahimahullah, anasema sajadahu Banu Ubaid, walimtia jera Banu Ubaid. Hawa walikuwa ni mashia, hawa ndio walikuwa watawala, wakamtia jera kwa sababu ya dawa salafia. Salabuhu ala sunna, wakamsulubu, walimuudhi wakamsulubu kwenye msalaba, wakamsulubu kwa sababu ya sunna.
Sami'tu ad-Daraqutni yadhkuru wa yabki, anasema nimemsikia al-Imam ad-Daraqutni Abu al-Husayn akimtaja huyu imam na maudhi aliyopata akiwa analia kutokana na yale maudhi aliyopata, namna walivyomtesa watu wa bid'a. Wa yaqulu yani al-Imam Muhammad ibn Ahmad kana yaqulu wa huwa yuslah, alikuwa akisema hali ya kuwa anateswa kwa kuchomwa mikuki na kukatwakatwa viungo, kwa sababu walimchoma mikuki na mishale na wanamkatakata viungo. Wakati wanamwadhibu akiwa anajifariji nafsi yake, anasema kana dhalika fil kitabi mastura, yote haya yalikuwa yameandikwa kwenye kitabu cha Allah, yameandikwa kwenye kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kana dhalika fil kitabi mastura, haya yote yameandikwa kwenye kitabu cha Allah. Yani haya yote ambayo yamenipata Allah shayaandika kwamba yatanipata. Nitateswa kwa ajili ya sunna, nitateswa kwa ajili ya manhaji salafi. Qultu, anasema al-Hafidh adh-Dhahabi rahimahullah ta'ala, tardiduhu lilaya, kule kuikalili kalili aya na kuisoma soma mara kwa mara, dalilun ala annahu mu'minun biqada'i llahi wa qadarihi, ni dalili kwamba anaamini yale yote aliyopitisha Allah subhanahu wa ta'ala na ile kadari yake anaamini. Kwa hiyo hata wewe umeenda kufanya dawa, watu wakakutenga, umeshikamana na dawa salafia, watu wakakutenga, wakakuudhi, hawakusemeshi, wakakupiga, wama ila dhalika, fanya subira, usiache sunna na usiache manhaji kwa sababu eti unajaa. Usiache manhaji kwa sababu eti umeacha mtu akupa mshahara. Usiache manhaji kwa sababu eti watu wanakutukana. Usiache manhaji kwa sababu eti watu wanakukebehi, watu wanakucheza shere. Usiache manhaji kwa sababu hiyo. Hata watu wote wakutenge, shikamana na manhaji. Shikamana na manhaji hata kama watu wote watakutenga. Manhaji salafi ni haki. Hawa maulama walipigwa wakaumizwa, akina Muhammad ibn Ahmad ibn Sahl al-Ramli, akina Imam Ahmad, akina Ibn Taymiyyah, akina Imam Shafi'i, wote waliudhiwa, lakini hawakuiacha haki. Waliendelea kushikamana na haki mpaka haki ikaeleweka. Kumbuka yale yaliyompata Nabiiullah Yusuf alayhi salatu wasalam, alishikamana na haki, hakuiacha. Nabiiullah Yusuf hakuiacha haki. Kumbuka yale ambayo yalipita katika Ashabul Kahfi, walikimbia kwa ajili ya haki walipofitiniwa na mtawala wao, anataka waache haki, wakakimbia, Allah akawanusuru, wakakaa muda mrefu katika zile kahfi na yale mapango. Kumbuka yale ambayo yamewapata wale Ashabul Ukhdud, Ashabul Ukhdud, wale watu ambao yamechimbwa mahandaki, unawachwa moto afu wanatupwa katika hiyo manani mahandaki. Kumbuka wale watu ambao ilikuwa inawekwa nini, yudha al-mishar, si ndivyo? Msumeno unawekwa katikati ya utosi wa kichwa, mtu anakatwa kwa yushaku nisfaini, anakatwa nusu mbili, na mtu anathabati, anasimama katika haki. Wewe yote hayaja kupata tu, alafu unamaliza kusoma unaenda kufanya dawa eti na mahizbu, unaenda kujisalimisha kwa mahizbu. Unajua mimi sina mshahara sina nini, wale mahizbu wananipa. Hapana, kauze machungwa shekhe. Unauza machungwa, unatenga muda wa kufanya dawa. Unaenda pale Karume unanunua mitumba pale, unauza, unapata chochote kile, muda uliobaki unafanya nini? Unafanya dawa. Unaenda unakatakata kuni, unaleta mjini unauza, na muda uliobakia unafanya dawa. Hamna kujisalimisha kwa watu wa bid'a. Hakuna kujisalimisha kwa masufi wala kwa mahizbi wala kwa nani. Unabaki na masalafi, unakuwa na tamayuz, unathibiti katika haki, unajipambanua. Hauwi na mahizbi na watu wa bid'a, wewe unalingania katika manhaji salafi na unakuwa pamoja na masalafi. Hawa waliudhiwa hawa. Soma kisa cha Imam al-Barbahari namna alivyoteswa. Al-Imam al-Barbahari rahimahullah alivyoteswa, soma kisa chake uone na umauti wake ulikuwaje al-Imam al-Barbahari. Kwa hiyo as-salihun walithibiti katika haki, hawakutetereka, waliendelea kuibainisha haki mpaka ikaeleweka. Anasema al-Imam Qala al-Imam Ibn al-Akfani baada an dhakara qissata salkhihi, baada ya kutaja huyu al-Imam Ibn al-Akfan kisa cha kule kukatwakatwa na kuudhiwa na kuadhibiwa huyu imam, anasema walladhi salakhahu yahudiyun, aliyemuua moja kwa moja alikuwa ni Yahudi, yani aliyemchoma moja kwa moja mkuki akaitoa roho alikuwa ni Yahudi. Lakini kwa nini alifanya hivyo Myahudi? Myahudi kwa nini alifanya hivyo? Wa hadha salahu alyahudi, na huko kuchoma mkuki Yahudi, taallama lahu, Yahudi alimhurumia yule imam, taallama lahu, alimhurumia, wa huwa yutaadhabu hatta ashfaqa alayhi, na yeye akiwa anaadhibiwa mpaka akamuonea upole, kwa sababu huyu anakuja anakata kidole, huyu anakata pua, huyu anamchoma mkuki. Hivi ndivyo walivyokuwa wanamwadhibu. Baadaye wakamsulubu, anapata yale majeraha yale yanatoa damu yale, anapata yale maumivu kama unavyojua jeraha linapokuwa. Sasa alipokuja yule Myahudi, fawadha hanjaran alkhinjar, akawa amemchoma kwa kisu hata ala qalbihi, katika moyo wake, wakatalahu rahmatan lahu, akawa amemuua kwa kumhurumia, kwamba ngoja acha afe tu, ngoja nimuue afa apumzike. Myahudi akaona hivyo. Qala, anasema fasuliha rahimahullah, anasema Ibn al-Akfan akawa amechomwa mkuki rahimahullah ta'ala, wa khushiyat ibnan, na akawa amekatwakatwa viungo vipande vipande, wasuliba, na akawa amesulubiwa. Kwa hiyo alipokuja yule Myahudi kwa kuona anakatwakatwa anafanya nini, yeye akaja akamchoma na mkuki kwa upande wa moyo, ili roho ifanyeje, itoke, atoke katika ile mateso ambayo alikuwa anayapata. Na yeye ameuawa kwa sababu ya kushikamana na manhaji salafi. Huyu si kama waliomuua hawa waliomtesa ni makafiri, ni watu wa bid'a, ni mashia ndio waliomuua hawa. Hawa al-Ubaidiyun walikuwa ni mashia, hawa ndio waliomuua huyu salafi huyu. Anasema Sheikh wetu Sheikh Abdullah al-Bukhari hafidhahullah, suliba li ajli tamassukihi bisunnah, alisulubiwa kwa sababu ya kushikamana kwake na sunna. Man alladhi yaqwa ala ma qawi alayhi, ni jambo gani ambalo limemfanya awe na nguvu kwa yale ambayo yalimfanya awe na nguvu? Ni jambo gani? Almanhaj, ya almanhaj salafi ya Sheikh. Manhaji ndio iliyomsababisha yeye agangamane, manhaji ndio iliyomfanya awe na salaba, asirudi nyuma, kwamba nyie ni udhini, lakini nitaendelea kushikamana na manhaji. Kisha anasema al-Imam Abul Muzaffar As-Sam'ani rahimahullah ta'ala, inshallah kuanzia hapa katika maneno ya al-Imam Abul Muzaffar As-Sam'ani yatakuwa katika darasa itakayofuatia biidhnillahi azza wa jalla kesho baada salati al-fajr biidhnillah. Kesho baada salati al-fajr ndio tutaanza kuyasoma maneno ya Abul Muzaffar As-Sam'ani.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.